Mambo vipi? Karibu sana. Mi naitwa Masoud Kipanya na kukaribisha. Ukiona nina bashasha ni kwa sababu nina raha ndani yake. Kushoto niko na Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Comrade mimi namuita Selemani Jafo. Mimi ni miongoni mwa watu wa kwanza kushangaa mabadiliko nilikuwa nikiyaona Dar es Salaam. Nikaulizia, nikaambiwa hii kitu inaitwa DMDP, ni mradi. Wakati naendelea kushangaa nikaambiwa haiko Dar es Salaam peke yake, hii kitu inafanyika na kwenye baadhi ya mikoa. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu Masudi.
Ya ile Dar es Salaam ilikuwa inafanyika ya DMDP, mikoani nasikia pia inafanyika. Ni kitu gani?
Kwanza kubwa zaidi nishukuru kwanza kwa mshangao wako, lakini nikushukuru sana kwa kazi uliona Dar es Salaam. Lakini tumeamua katika serikali hii ya awamu ya tano, na mimi niliopewa dhamana na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kama waziri kijana kusimamia mienendo ya mabadiliko yanayohusu wananchi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba unaliona Dar es Salaam, lakini tumelifanya katika maeneo mengine kama ulivyosema. Tuna miradi mikubwa mitatu. Mradi wa kuboresha miji mikakati tumesema hivyo, ambao inaitwa Tanzania Strategic City Project, ambao huu unagusa katika maeneo manane. Maana inagusa majiji ambayo unasema Dodoma, inagusa Arusha, inagusa Mbeya, inagusa Tanga. Lakini tumeenda kugusa Ujiji, tukagusa Mtwara Mikindani pamoja na jiji la Mwanza na Ilemela kwa ujumla wake. Kwa hiyo jumla ni maeneo manane. Huu mradi huu tunatumia karibuni shilingi bilioni 840.
Okay.
Lakini tuna mradi vile vile katika miji 18 ambao katika manispaa zote na halmashauri za miji. Alafu tuna mradi katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hii miradi mitatu yote ambayo inachukua zaidi ya shilingi trilioni 2.1 yote ni uwekezaji.
Ni barabara tu au ni nini na nini?
No, sio barabara peke yake. Kwanza tunatengeneza barabara, tunatengeneza madampo, tunatengeneza stendi, tunatengeneza masoko. Sehemu zingine tunatengeneza mpaka viwanja vya mpira, sehemu zingine tunafanya mpaka recreation area, sehemu ya kupumzikia. Lakini tumeenda mbali zaidi, kuna maeneo ya kuondoa maji ya mvua, tunashughulika na mifereji katika maeneo mengine. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa ndani ya kipindi hichi.
Nimeona umetaja idadi ya, kwa mfano kuna ule mradi wa mikoa 18, miji 18 tunasema.
Miji 18.
Kuna miji mingine ambayo haijachaguliwa. Sifa inakuwa ni nini mpaka mji udondokee katika miradi kama hii?
Kwa jambo la kwanza iwe manispaa au halmashauri ya mji.
Okay.
Basi. Jambo la pili, katika yale majiji manane sasa lazima iwe jiji, lakini tukaongeza na baadhi ya manispaa ambayo tumeona ni kipaumbele, ndio maana tukaweka Ujiji, tukaweka Mtwara Mikindani, na hali kadhalika tukaweka Ilemela. Kwa hiyo hapo tukiweka pamoja tunapata maeneo manane, na sehemu zingine manispaa na halmashauri ya miji 18 na jiji la Dar es Salaam, maana ikizungumza manispaa za jiji la Dar es Salaam. Yes.
Na ni mradi ambao una muda umewekwa wa kukamilika na utagusa Tanzania nzima.
No, mradi huu uliwekwa kukamilika tokea mwaka jana 2019, lakini ukapata extension ya mwaka mmoja. Sasa tunakamilisha mwaka 2020 sasa hivi Desemba. Kwa hiyo ni muda maalum ambao tutasema mwezi Desemba 2020 tunakamilisha. Kwa hiyo utapoondoka katika miji yote tutakuta haya mabadiliko, lakini hata hivyo tumeamua kuongeza tena. Kuna baadhi ya halmashauri za miji zingine ambazo zimekulia hapa katikati hazikuwepo katika mradi. Kwa mfano halmashauri ya Kasulu mji, halmashauri ya Nzega, halmashauri ya Handeni, zote hazikuwepo hizi. Kwa hiyo sasa tumeziongeza katika awamu ya pili ambayo sasa hivi tunafanya resource mobilization, maana kutafuta rasilimali mbalimbali ikiwemo rasilimali fedha. Tunatarajia tutakuja katika maeneo yapatayo 45. Kwa hiyo tunatoka yale maeneo manane, tunatoka maeneo 18 na jiji la Dar es Salaam sasa hivi tunaongeza baadhi ya hizi maeneo mapya, tutakuwa na maeneo takriban 45 ambao huo sasa ni mradi kama ni phase ya awamu ya pili ambao kwa kiwango kikubwa utakuja kubadilisha kabisa Tanzania katika muonekano wake.
Karibu yote.
Karibu maeneo yote.
Kwenye speech zako nimekuwa ukisikia ukitaja sana TAMISEMI ya wananchi. Mimi najua TAMISEMI imekuwepo kwa miaka na miaka. Kwa nini TAMISEMI ya wananchi sasa hivi?
Kwanza TAMISEMI ya wananchi inatokana na kauli ya Mheshimiwa Rais. Unakumbuka Novemba 25 Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyo Novemba 20 2015 alipokuwa akizindua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 11, alizungumzia TAMISEMI kwamba ikiwa ni wizara ambayo inafanya mambo ya hovyo, wizara miradi yake haieleweki, ubadhirifu umekuwa mkubwa, lakini ilikuwa haina sura nzuri sana. Kwa hiyo kwa bahati nzuri awamu ya tano ilivyokuja, Mheshimiwa Rais akaifanya kuwa ofisini kwake na mimi akanipa dhamana kuwa msaidizi wake. Kwa sababu baada ya kuweka utaratibu huo wa kurudisha ofisini kwake na mimi kunipa dhamana nikiwa sasa nina miaka mitano, tukaibadilisha mawazo sasa TAMISEMI hii, kwa sababu ni TAMISEMI inagusa maisha ya wananchi, lazima tukafanye kazi inagusa wananchi moja kwa moja. Ndio maana leo hii ukizungumza wizara ya TAMISEMI ukilinganisha na kule mwanzo viongozi wanaitwa mawaziri mizigo, wizara ya hovyo, sasa TAMISEMI imekuwa ni TAMISEMI tofauti, inaofanya mabadiliko haya makubwa nchi yote kwa ujumla. Ukitembea unaona kwamba kweli TAMISEMI sasa inakuja kugusa matatizo ya wananchi, ndio maana tunaita TAMISEMI ya wananchi.
Mimi nimeshangaa sana kuona Kwa sababu nimekuwa nikifuatilia, nimefuatilia sana DMDP, sijapata bahati ya kuingia kwenye huu mradi wa uendelezaji miji kimkakati, ndio sasa hivi nimeingia na uangalia. Nimeona sehemu nyingi sana umekuwa ukihusika moja kwa moja, unakwenda katika utekelezaji wa huu mradi, katika kufuatilia, kuingia, kuangalia utendaji wake, maanake kuna watu ambao wanafanya kazi. Kipi kimekuwa kikikuudhi?
Kwanza kikubwa zaidi tuseme tulipotoka mwanzo nyuma, huko siku za nyuma, utaratibu hasa wa watumishi wa umma, hasa walikuwa wanafanya kazi katika mnyororo wa local government. Unajua mtu anasema wewe unafanya local government, anajiona kwamba ni local kweli kweli.
Loko.
Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa kubadilisha mindset za watu. Kwa hiyo jambo lilikuwa linihusu ni tabia ya kufanya kazi kwa mazoea na kufanya goigoi. Kwa hiyo naomba nikiri, ndani ya kipindi cha miaka 5 tumefanya mapinduzi makubwa ya kubadilisha akili za watu. Na ndio maana sasa hivi ukitaka sehemu bora ya kupigia mfano, nenda katika miradi ya TAMISEMI. Ndio maana leo hii mtu akifika kokote, akifika pale Mtwara akiangalia soko la Mtwara, akifika Dodoma akiangalia ile stendi ya mabasi ya Dodoma, utazani kama uko katika airport. Na naomba nikwambie Bwana Masudi, kuna baadhi ya nchi zingine hawana airport zinazofanana na stendi ya Dodoma.
Za kiwango hicho.
Kwa hiyo haya ndio maana nasema hii ni TAMISEMI ya wananchi, inaenda kugusa maisha ya wananchi.
Anahitaji Mheshimiwa Waziri hapa stendi ya mabasi ya Dodoma, unakwenda kuiona kwenye kupitia hii TAMISEMI ya wananchi. Kipi kimekuwa kikukufurahisha?
Kwanza kuona tunapata mafanikio makubwa katika nchi yetu. Pili, nidhamu ya utendaji wa kazi. Lakini tatu, mahitaji au tamaa ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba nchi yake anaibadilisha. Hili limekuwa limenifurahisha zaidi kwa sababu mimi niko chini ya Mheshimiwa Rais. Na nashukuru sana katika watu ambao amenipa nafasi ya kufanya kazi kuwafikia wananchi. Hili jambo limenipa faraja kubwa sana na hakika kwa kweli ninajivunia. Na hasa kuona kwamba ninafanya kazi na wale watu wangu wa chini wote wananielewa huruka yangu na tabia yangu hasa ya kupenda na kupaka mabadiliko na mambo mazuri. Mimi imenipa faraja kubwa sana kwa sababu wote tunaongea lugha moja sasa.
Kwetu Lindi tutafika?
Bila shaka leo hii ukienda manispaa ya Lindi pale tumeshaanza kufanya vurugu kubwa sana. Lindi ya mwaka 2014, ukienda Lindi ya leo ni vitu viwili tofauti.
Tofauti ya.
Ukienda kuangalia barabara zile, ukienda kuangalia mpaka machinjio pale. Leo hii watu watakula nyama nzuri iliyosanifiwa kutoka katika Lindi, ambao machinjio hili hali kadhalika tumejenga katika manispaa ya Songea. Yaani ni machinjio zinazoshindana. Kwa hiyo Lindi tumeshaanza, na bahati nzuri vijana wanasema kipa katoka, kwa sababu sasa Lindi by default wataingia katika awamu ya pili, maanake Lindi inaenda kubadilika kuwa ya hali ya juu sana.
Yeah. Niwe radhi kwa kujimegea pande, unataja kwenu, sio mkabila, lakini unaulizia. Cha mwisho, ili tuweze kwenda na vitu vingine tena. Siku zote mjenga nchi ni mwananchi, lakini pia mbomoa nchi anakuwa ni mwananchi. Hii ni miradi ambayo inatengenezwa alafu iko katika jamii, yani kwenye maeneo ambayo watu wanaishi. Unawaambia nini watu ambao miradi hii inapita katika baraza zao, nyumba zao, maeneo yao kuhusu kuilinda? Kwa sababu ninaogopa vitu vizuri kama hivi, kuna uwezekano mkubwa wananchi wakadhani haviwahusu, ni vitu vya serikali.
Kwanza wafahamu kwamba hizi ni pesa za walipa kodi wa Tanzania. Naomba ni watu wafahamu kwamba pesa hii tumepata mkopo wa gharama nafuu kutoka Benki ya Dunia. Kwa hiyo sio fadhila, hizi ni fedha za walipa kodi wa nini? Wa Tanzania. Jambo la kwanza lazima waelewe. Jambo la pili, tuna kila sababu lazima kulinda miundombinu. Kwa mfano, katika ziara zangu naona kwamba siku moja nilipo site nilipopita Ujiji na hali kadhalika nilipopita maeneo ya Morogoro, nikakuta watu wameanza kuharibu zile taa za barabarani. Na sehemu zingine nimetoa angalizo, kuna mifereji mizuri. Kuna sehemu nyingine wanachoma mahindi, alafu yale majiganda mahindi wanatupa katika mfereji, wanategemea mvua ikija ndio isafirisha takataka zao.
Mwisho utakwenda kuziba.
Kwa hiyo maana yake inaenda kuziba, inaenda kuharibu miundombinu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuheshimu fedha za walipa kodi wa Tanzania, kwa sababu tutakuja kuzilipa. Moja. Mbili, lazima tulinde miundombinu hii, kwa sababu miundombinu hii tutapoiharibu maana yake tunaharibu mazingira yetu sisi wenyewe.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, na kushukuru na hamu kubwa sana ya kwenda kuliangalia stendi ya mji wa Dodoma ambayo baadhi ya nchi hazina viwanja vya ndege vyenye hadhi ile. Na kitu kimoja ambacho kinaelekea kunishangaza ni kwamba kwa kawaida mkiwa na nyumba nzuri hata nyinyi wenyewe mnakuwa wasafi. Nafikiri ile pia inakwenda kubadilisha hata aina ya mabasi ambayo yataanza kuingia katika barabara zetu na vituo vyetu, si ndio?
Ni kweli hii inakwenda kubadilisha sio aina ya mabasi peke yake, isipokuwa itaenda kubadilisha hata aina ya biashara zetu tunazozifanya. Kwa mfano, ukiangalia kama stendi yetu hii ya Dodoma, mandhari yake jinsi ilivyo, lakini sio stendi ya Dodoma peke yake. Ukienda stendi ya Sumbawanga, ukienda stendi ya kule ambayo tumepanda pale, tumetengeneza pale Katavi, lakini hali kadhalika stendi zetu zingine tunaenda kujenga Mbezi Luis na maeneo mbalimbali. Inaonyesha kwamba hata wadau wetu na hasa hususan wananchi wanaofanya biashara lazima kwanza tubadilike vile vile katika weledi wa utendaji wetu wa biashara.
Tumezoea kwa mfano tukifanya reference ya stendi yetu ya Ubungo, unaona watu wanaingia katika mabasi alafu kila mtu anakuja na biashara lake ndani ya basi. Lakini hii inaonekana kwamba kwa mandhari ya sasa hivi tumebadilisha stendi zetu hizi na maeneo mbalimbali, ina kila sababu sasa watu kuweza kuheshimu vitu vizuri tulivyokuwa navyo. Na ndio maana katika stendi zetu hizi tumetengeneza mazingira yote yaliyokuwa rafiki. Kuna watu wa maeneo mama nitilie wapo, lakini kuna sehemu watu wafanya biashara ndogo ndogo. Tuna imani kwamba kwa kazi kubwa tulioifanya na iliyokuwa nzuri, tunaamini Watanzania wataendelea kuheshimu sana hii miundombinu yetu, lakini kuheshimu mazingira yetu. Hili ni moja. Lakini jambo lingine la tunaenda kulifanya na hasa tunapaswa tulifanya, tunafahamu kwamba ujenzi huu wote tunaendelea kuufanya, lakini TARURA ndio msimamizi mkubwa wa miradi yote hii kwa ujumla wake. Kwa hiyo swala zima la ujenzi ni mojawapo, lakini sasa jambo lingine ambalo nimeshawaelekeza taasisi yetu ya TARURA ni kuhakikisha kwamba sasa swala zima la maintenance ya miundombinu hii na hasa mifereji yetu, barabara zetu, tusiziache mpaka zimekuwa zimeharibika zaidi. Tuna jukumu kubwa sana kwa kiwango kubwa kiasi kwamba kila mwaka lazima kuhakikisha kwamba kuna mapitio ya aina mbalimbali. Pale panapoonekana panapofanyika uharibifu, basi lazima uweze kurejeshwa mapema. Tunahitaji miradi hii kama tulivyokisia kwamba miradi ambayo iweze kudumu kwa muda wa miaka 40, miaka 50 na kuendelea, basi hata vijukuu vyetu wakija waweze kukuta kwamba hii kazi nzuri iliyofanywa na sisi. Na ndio maana ukiangalia miradi hii tumejenga kwa ubora mkubwa sana ukilinganisha na miradi mingine. Barabara zetu ukiangalia sio barabara za double surface dressing, ni barabara za asphalt. Kwa lengo kubwa ni kwamba tunatengeneza kitu cha kudumu. Lakini hata ukiangalia mifereji iliyotengeneza maeneo mbalimbali, mifereji yote imekuwa ni mifereji ambayo imetengenezwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo Watanzania tuna kila sababu ya kusema kwamba tumepata sehemu ya kujivunia. Na hii unaona kwamba Dr. John Pombe Magufuli uongozi wake ni uongozi ambao umeacha alama kubwa sana. Na ndio maana mimi nimesema mara zote, nimesema ni kiongozi ambao mimi namsaidia Mheshimiwa Rais katika ofisi hii. Sitopenda kuharibu jambo la aina yote na sitataka mtu aharibu kazi ambayo naisimamia. Nimesema siku zote kwamba lazima kama Watanzania tujivunie. Na niombe sana vijana wenzangu katika maeneo mbalimbali. Miundombinu hii lazima ichochee uchumi wetu. Tukiangalia sasa hivi tumeingia katika uchumi wa kati sasa, lakini tuna kila sababu ya kuhakikisha uchumi wetu unapanda. Kwa maeneo ya mijini, ukiangalia kwa mandhari ya maeneo yetu tuliyofanya, maanake kwanza tutatengeneza afya, watu wanaweza kupata fursa ya kuweza kukimbia barabarani humo, kufanya sehemu za mazoezi, lakini hali kadhalika hata kama kufanya biashara rafiki zaidi, sasa hivi tunaweza kufanya biashara katika mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo binafsi nasema kwamba kama Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia kwa hii kazi kubwa ambayo kwa hakika tumeifanya ndani ya miaka hii mitano, na hakika naamini kazi hii tutaendelea kuifanya zaidi, kwa sababu kama nilivyosema, mradi wa TACTIC ambao utagusa katika miji yetu 45, maanake hii miji tuliifanya sasa hivi, lakini na mingine ambayo tumeiongeza. Ina maana kwamba Tanzania itapofika 2025 tutakuwa na Tanzania iliyokuwa tofauti sana. Na binafsi ninasema lazima Watanzania tuna kila sababu kujivunia kwa Tanzania yetu na kazi kubwa nzuri tuliyoifanya kwa pamoja.
Hayo yalikuwa ni mahojiano ya moja kwa moja na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo leo tumepata kuona ni kwa namna gani serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli inavyoendelea kuibadilisha Tanzania. Hii ni miradi ambayo iko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Bwana, lazima nikwambie mimi nimeshangaa kwa sababu nimeona kila pahala kunavyobadilika. Mpanda, Sumbawanga, Iringa, Mtwara, Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, sehemu ni nyingi sana. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, na hii ndiyo TAMISEMI ya wananchi.